2871423 tumi tukiachana naye lazima nikuposti bana, nielezane jinsi ilivyokuwa uji kupika ugali. Huwezi kuwa you are poor in cooking. Huwezi kuwa kwamba you don't know how to be clean, then you want me to tumeachana kwambia we are good, we are living like no.
Hakuna mwenye amesema useme we were living good. Si unyamaze tu kama as a grown up. Lakini sasa wewe uongee hivyo.
Ah ah.
Maybe kuna mtu mahali alikuwa anamtaka. Sasa tena mkatae juu umesema ati oh, huyu hajui kupika ugali. Yeye naye ako mahali atasema vipi? Ule ako anafanya hili. Kumbe wewe mtu mwenye unataka anataka ile yenye hujui kufanya.
Lakini unajua tukipatana tulipost. Unaona? Nikaambia watu finally I've gotten what I was looking for. Unaona? So it's time now pia tumeachana ni post.
Sasa unapost ukisema madhaifu yake. Sasa ukumbuke mazuri.
Unajua pia nikimpost tukipendana, nilimpost nikasema mazuri yake. Unaona? Lakini sasa hivi tumekosana, which means ya kwamba lazima niseme mabaya yake.
I don't support that.
Mbona?
Hiyo ni vibaya, ni vibaya sana. Lakini akianza unaweza fuatisha, lakini usichome.
Sioni hapo ubaya.
Unaweza choma wewe.
Si kuchoma, angalia.
Unachoma.
Unajua wakati tulipendana, tuliposti. Tukasema jinsi ex alivyo mbaya, jinsi unaona? Nikasema jinsi nilivyopata sasa nini ya moyo wangu, sijui nini nini. Hayo yote nilimpamba nikampatia maua yake. Lakini sasa imefika muda tumeachana. Wakenya wanafaa wajue maana tumeachana, lazima ni post na nieleze.
Watajua, mbona ueleze kila kitu? Sema alifanya hiki na hiki ndio tukakosana. Sema sababu ilifanya mkakosana, si madhaifu yake.
Ndio sasa unajua hayo madhaifu ndio yanaweza kuwa yamelead sisi kukosana.
Juu madhaifu huanza tu in the beginning, but sasa mkishakosana ndo unaona sasa ile udhaifu kabisa.
Kumbuka kwamba pia tupo live kwenye Facebook ya kwetu, niangalie kwenye Facebook wanasemaje. Kwenye SMS pia unaweza achia ujumbe, unaweza achia rafa pale, nimesema dakika kama 20 peke yake. Yaani leo muda unakwenda kasi zaidi. Baada ya hapo kutakuwa kunaingia kipindi kipya zaidi inaitwa Family Time. Kwa hivyo wewe ambaye ni mzazi pale nyumbani, usikwende mbali, atakuwa anaingia na kipindi Family Time mzee mzima ndani ya mjengo. Kwa hivyo usikwende mbali, usicheze mbali. Je, unatuwatch ukiwa wapi? Unatuwatch ukiwa maeneo wapi? Tuko live kwenye Facebook ya kwetu pale. Unaweza tafuta kama Pepeta TV pale kwenye Facebook na inakuwa nzuri zaidi. Kwenye Facebook ya kwetu pia unaweza achia comment, ukaachia halafu ama ukaachia ujumbe, alafu inakuwa nzuri. Swali ni kwamba je, mkiachana ni vizuri kupost ama hapana? Hilo ndilo swali la kwetu. 0728714223 tunaweza piga simu pia, line zetu zipo wazi. Nani anapiga simu? Unaweza piga simu ya kwako pale, unaambia kwamba you can call live, tukaweza kuzungumza naye, tueleze kama unatuambia unatuwatch ukiwa wapi, unatuwatch ukiwa maeneo wapi pale, unatuachia pia sehemu zipi. Kumbuka kwamba runinga ni Pepeta TV. Kipindi hewani ni Mshene ya Wiki. Leo inakuuliza kwamba je, mnapoachana na mtu ni vizuri kumposti? Ni vizuri kumposti ama tuachane naye?
Mbona umpost?
Lakini sasa unajua, pokea simu tusikie anasemaje.
Ngoja tupokee simu. Hello Pepeta TV, nazungumza na nani?
Ehe, huyo ni kama mitambo yake iko na shida. Tafadhali utabidi umeangalia mitambo ya kwako ili ukija usije ukaingia kama umekatika. Unajua kuna mtu hapa anapiga simu alafu simu yake inakatika kila mara kila mara. Ama hakikisha kama umeweka credit yako vizuri kwenye Mshene ya Wiki na kuweza kama je, ni vizuri mkiachana kupost? Mimi nasema ni vizuri, alafu pia ni vizuri pia.
Ni vibaya sana mwanaume kupost. Ni aibu.
Unajua, it's also okay to speak your mind.
Aibu sana.
People need to know.
Ni aibu. I know you speak your mind, but go speak your mind to the person mwenye umepata, si kwa ulimwengu mzima.
You see, people need to know that the problem was not MC, but the problem was this girl.
No what?
And the problem of this girl ilikuwa alikuwa anang'orota usiku.
So mkianza kulala pamoja hukuona, lakini sasa hivi mmeachana ndo unaona hii kungorota ilikuwa issue.
Si ati nini, naweka ndoo pia itanisaidia kwa mtu ambaye atakuja next.
No, sema tu hatujakataa kupost, lakini post useme tulikuwa tumependana ila ni kama tuelewani. Sasa tumeachana. Why start saying ati oh, huyu hajui kupika ugali. Oh, nilimjaribu hili
You see, it will also help for the next CV.
Hakuna CV hapo.
Yule ambaye atakuja next pia atajua. Mkenya unaweza nipigia simu ukaniambia 0728714232. Je, mkiachana ni vizuri kuposti? Hilo ndilo swali. Kwenye SMS wanasemaje?
Kama mshene, maoni yangu ni si vizuri kupost.
Tusomee kwa sauti tafadhali.
Kama mshene, maoni yangu ni si vizuri kupost. Utakuwa unaonekana mjinga. Exactly. Kwanza kama wewe ni mwanaume unaanza kupost ati tuliachana na yeye juu ya hili. Sema the fact reason, kama alikucheat sema alikucheat na yeye atuambie mbona alikucheat. Lakini si kusema madhaifu yake ati after mmeshaachana unaanza kusema huyu hajui kupika ugali, huyu hajui kubeba, hajui kutengeneza nyumba. Kwani mkianza kuishi pamoja uko na hilo?
Sahii mmekosana, unaanza kusema ati oh.
Unajua tukianza kuishi pamoja tulikuwa na expectations. We knew that.
Always keep the expectations high. Hata mkikosana, expect kurudiana, si kwanza kutupostia online ndio iweje?
Unajua ni kama utupati.
Wewe ndo nipa.
Pale kwenye Facebook tutafute kama Pepeta TV, acha ujumbe wako, achia rafa. Swali ambalo nakuuliza pale nyumbani, je, mkiachana ni vizuri kuposti? Hilo ndio swali. Maswali kichwani, mkiachana ni vizuri kuposti?
Na mbona uposti?
Unajua tuna
Nauliza mwenye anatutazama.
Oh.
Mbona uposti? Wewe unasema sababu yako ni?
Unajua kama njia moja kusafisha rada ya kwamba
Rada gani? Kwa mtu mwenye anakuja kwako. Na sasa
lazima nisafishe rada.
unasafisha vipi? Sema madhaifu yake.
Na hii si ma couples wengi wanakuwa wanafanya, especially these TikTok couples. Wakiachana wanaposti.
Couple goals.
Na ileti shida because unajua inasaidia. Tunajua huyu ndiye aliseti wenzake, huyu ndiye alileta hii noma.
Tupokee simu hapa. Hello Pepeta TV, nazungumza na nani?
Shida inaweza kuwa ni simu yetu ama simu ya Mkenya. Tuangalie pale. Itabidi tuangalie mwelekezo wangu, itabidi nichukue pumziko fupi ama namna gani, kwa sababu haiwezi kuwa simu zote tatu. Acha nipokee tusikie anasemaje. Pepeta TV, hello. Shida inaweza kuwa simu ama shida ni nini? Maana naona simu nne ambazo nimepokea zote napozipokea zinakatika. 0728714232. Achia ujumbe wako, piga simu tueleze, je, mkiachana ni vizuri kuposti? Pia wazazi ni mnaocha pale nyumbani wanaweza patia ushauri. Unajua siku hizi ni kizazi cha vijana, sema kama kizazi cha Gen Z. Sisi tunaamini kwamba lazima tu, mimi naamini kwa lazima ni posti kama Gen Z ndio nitoke. Ndio kuna mtu anasemanga lazima uifanye kutoke.
Ai. Sasa una post kumuhusu ili kutoka. Au simp?
Hiyo si kusimp.
That's what I call simping.
That's not, no, no. That's being a truthful, like somebody who is a truthful man.
No. You're actually simping by a man. You're posting.
You're being truthful.
No, that's not being truthful. Mwanaume ukianza kupost, especially uanze kupost mbele ya huyo dada, we ni bwege zuzu.
In fact, si kupost. Unajua nini si kupost? Naenda TikTok live, Facebook live, Instagram live, YouTube live, niwaambie kila kitu, madhaifu yote.
I feel your pain.
It's not about the pain.
Utaonekana mjinga.
It's not about the pain, but it's the truth.
Kwanza the fact that ati wewe uanze mbele ya huyo dem. Watu watakudharau ni aje. Usikii mdem ametulia tu mahali thinking about the future na huko hapo unapanga
Unajua, somebody told me, a friend of mine told me, people's opinion does not matter.
which friend? Actually that's true.
Yes, so what I'm trying to do, najaribu kutoa kitu ambayo ilikuwa imenikalia moyoni mwangu ya kwamba huyu mtu niliyekuwa naye hakuwa anajua kupika.
Na ukishasema
Mayai alikuwa anapika mbichi, so namweka hadharani.
watu watakwambia huyu kamfunze basi atajua na atakuwa perfect.
Tushaachana. So unajua, you see, it's like you are trying to create a new CV.
Mbona mkiwa pamoja ungemfunza?
You see?
No, it's not a CV.
You are trying so that mtu mwenye anakuja akijua huyu boys atakaage ama huyu mwanaume hataki mtu ambaye hajui kupika, mtu ambaye anang'orota kwa malazi simtaki.
Kwani mkikutana mkiongea ni nini mnaambiana? See, I thought you start by telling each other this is my favorite, mimi napenda hii, sipendi hii. Ama nyinyi mnaingia tu mnaanza
Unajua huwezi sema unang'orota. 0728714232 ndizo nambari zetu za kupiga simu, za kulonga nasi ndani ya studio. Unaweza piga simu zako pia, line zetu zipo wazi, ingawaje sijui kuna tatizo lipi. Nitakuwa na confirm pale na network ya kwangu. Kwenye SMS pia unaweza acha ujumbe pale. SMS za kwetu zipo wazi kabisa, WhatsApp ya kwetu pia bado ni hiyo hiyo. Kipindi kikiwa ni mshene ya wiki. Leo nakueleza kwamba maana tumeona kuna couples ambao anaitwa Nina. Kiwa na couple kake ni Kamuntu ama ni Kimuntu.
Namuona vile ni mrembo.
Baada ya kutokezea akasema kwamba lazima waweke wazi, waweke paruanja matatizo ambayo yamewakuta kwenye safari yao ya mapenzi. Maelekezo yangu nakuwa napokea kibao kimoja. Nikirejea narejea kupokea simu za Mkenya pale, narejea kupokea maoni ya Mkenya. Kumbuka kwamba mshene ya wiki inakuja kila siku kuanzia saa 1:30 hadi mida ya saa 2:30. Kwa hivyo usichelewe pale mtazamaji wa kwangu. Kuna mtu labda ameingia kuchelewa, basi nitakuwa nakupatia fursa nafasi. Lakini kuanzia Saturday ijayo weka miadi pale, mwelekezo wangu nipokee kibao kimoja.